Hold up.
Naam, karibu sana katika channel ya Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Simba. Kuna nini kimetokea katika klabu ya Simba? Baki nami, nitakujuza taarifa hizo hivi punde. Kwa sasa nikukumbushe, unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo. Lakini unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la Real Media underscore online, lakini pia Facebook unatumia jina la Real Media, kuna page pale, lakini pia tuna group pale Facebook unatumia jina hilo moja Real Media, ambapo utasearch pale na habari zote ambazo tunaziweka YouTube pia Facebook tunaziweka. Kwa hivyo ukitembelea Facebook unatupata na Instagram unatupata, lakini pia Twitter tunatumia jina la @RealTV, pale napo pia tunaweka taarifa zetu. Kwa hiyo katika mitandao hiyo ukitutembelea unatupata moja kwa moja, lakini unaweza ukatuma comment yako, ukatoa maoni yako kuhusiana na habari yoyote ambayo utaikuta huko, na sisi pia tutasoma ujumbe wako ambao utatuandikia pale. Sasa nisikucheleweshe, moja kwa moja tuende kwenye taarifa inayohusu klabu ya Simba. Inahusu klabu ya Simba. Kuna taarifa ambayo Simba wao wametoa inasema kwamba taarifa ya mtendaji mkuu iliyokuwa itoke saa 2:30 usiku imeshindikana kutokana na sababu za kimkakati zilizo nje ya uwezo wetu. Hii ni taarifa kutoka Simba wao wenyewe. Ukienda pale katika peji yao utaona wameandika hivi: taarifa ya mtendaji mkuu iliyokuwa itoke saa 2:30 usiku imeshindikana kutokana na sababu za kimkakati zilizo nje ya uwezo wetu. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka hapo kwa wao wenyewe Simba. Lakini pia ukienda katika waandishi mbalimbali wa habari kama Jemedari Saidi, yeye ameposti akisema kwamba du, unyamani kuna nini? Unaweza kuona Priska Kishamba pia na yeye ameposti na hajaandika chochote ila amemtagi tu Barbara Gonzalez. Kwa hivyo watu wanajaribu kuhoji kwamba kuna kitu gani ambacho kimetokea, kuna kitu gani ambacho kimetokea Msimbazi. Ni taarifa ambazo watu wanajaribu kujiuliza kwamba kitu gani kimetokea. Sasa sisi tunakwenda kuyadavua mambo haya ili tuweze kufahamu kwamba kitu gani kinatokea katika klabu hiyo ya pale mitaa ya Msimbazi ya jijini Dar es Salaam, mitaa ya Msimbazi. Sasa kuna taarifa ambayo ilitoka ikisema kwamba Barbara Gonzalez ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ataondoka klabuni hapo, na hii taarifa iliandikwa na bwana mmoja anaitwa Miki, na yeye ni mwandishi wa habari lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya uchambuzi wa michezo. Na taarifa hiyo ilivyoandika, Miki yeye anadai kwamba watu walimnoti vibaya, kwa maana kwamba yeye hakusema Barbara anaondoka, lakini hapa anafafanua, anasema hivi: naomba uwe na uhakika unageuza maneno yangu. Nilisema Barbara Gonzalez ana nafasi nyingine nje ya klabu na klabu itatangaza uamuzi wake hivi karibuni. Sikuwahi kusema kwamba anabaki au anaondoka kwenye klabu hiyo. Tuelewane vizuri, asante. Narudia tena akisema hivi, naomba uwe na uhakika unageuza maneno yangu. Nilisema Barbara Gonzalez ana nafasi nyingine nje ya klabu na klabu itatangaza uamuzi wake hivi karibuni. Sikuwahi kusema kwamba anabaki au anaondoka kwenye klabu. Tuelewane vizuri. Haya ni maneno ameandika huyu anaitwa Miki kuhusiana na issue ya Barbara Gonzalez. Kwa hivyo kuna taarifa kwamba mtendaji huyu mkuu ataondoka klabuni hapo katika klabu ya Simba. Ikumbuke kwamba kuna kikao kimekaliwa juzi, kikao cha bodi ya wakurugenzi, wamekaa hapo wakijaribu kujadili mambo mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo Simba inaendeshwa. Kwa hivyo kikao hicho kimekaliwa, lakini mpaka sasa hatujapata taarifa zozote kuhusiana na hicho kikao. Kwa hiyo huenda hilo ni swala ambalo Barbara Gonzalez yeye ana labda alitangaza nia ya kutaka kuondoka klabuni hapo Msimbazi, lakini mpaka sasa hakuna taarifa. Lakini kilichopo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa akaondoka mwanadada huyu mahiri kweli kweli, akaondoka hapo katika klabu yake hiyo ya Simba ambayo yeye ameitumikia kwa muda kidogo, kwa miaka kadhaa hivi karibuni. Tumeona Simba imekuwa ikifanya vizuri sana wakati yeye akiwepo kama kiongozi, ikionekana kama ni kiongozi shujaa hapo kwa kufanya maamuzi magumu. Huyu ni Barbara, na hizo ndo taarifa ambazo tumekuletea. Hizo taarifa ambazo tumekuletea. Sasa ukiachana na Barbara ambaye kuna uwezekano pia akatangaza uamuzi wa kuondoka klabuni hapo, ambapo mpaka sasa hakuna uhakika, lakini kuna uwezekano pia akaondoka klabuni hapo na akaja mtu mwingine katika nafasi yake. Sasa tunakwenda katika taarifa za usajili. Usajili kunani?
Simba Sport Club wamewasiliana na Coton Sport, klabu ya Coton Sport kutoka pale Kongo kwa ajili ya Herve Ngomo, ni beki wa kati. Ngomo anataka kuhamia Simba. Alikataa kuongeza muda wa mawasiliano yake na baadaye amepelekwa kwenye benchi la akiba kwa ajili ya mechi ya mchujo nchini Kameruni. Kumlazi, Coton Sport iko nchini Kameruni, sio Kongo kama nilivyoweza kukwambia hapo awali. Coton Sport ni timu inacheza pale nchini Kameruni. Mchezaji huyu Simba yeye mwenyewe alitaka kwenda kuchezea klabu ya Simba. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata. Huyu anaitwa yeye mwenyewe anaitwa Herve Ngomo. Kwa hiyo kuna uwezekano pia mchezaji huyu akaenda klabuni hapo. Akaenda klabuni hapo mchezaji huyu akaenda hapo katika timu hiyo ya Msimbazi. Hiyo ni taarifa ambazo tumezipata. Tuna taarifa ambazo zimezipata kuhusiana na Simba katika usajili. Lakini ukiachana na taarifa hiyo, pia kuna taarifa nyingine kuhusiana na usajili, na hii inahusu klabu ya Azam FC ambayo Azam FC imemsajili mchezaji huyu anaitwa Kipre Junior. Huyu ni Kipre Junior. Lakini ukiachana na Kipre Junior kuna mchezaji mwingine, lakini Kipre Junior inasema hivi: tunayo furaha kwa taarifu kuwa tumeingia mkataba wa miaka 3 na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Ivory Coast Kipre Junior. Star huyo ambaye jina lake kamili ni Kipre Junior Zunoni Tiago Emmanuel, tumemununua kutokea timu ya Soul FC ya kwao, akisaini mkataba mbele ya mmiliki wa timu Yusuf Bakhresa na afisa mtendaji mkuu Abdullah Karim Amin. Nyota huyo aliyekuwemo kwenye kikosi bora cha msimu huu wa ligi kuu ya Ivory Coast Ligue 1 amewahi kusajiliwa na miamba ya Ufaransa Strasbourg msimu 2017-2018. Kiungo huyo mshambuliaji wa miaka 22 mwenye kipaji cha hali ya juu pia aliwahi kuwatumikia vigogo wa Ivory Coast ASEC Mimosas 2018-2020. Ubora wake ulimfanya pia kuchezea timu ya taifa ya vijana ya Ivory Coast 2000 na Ivory Coast mwaka 2020, under 15, under 17 pamoja na kikosi cha wachezaji wa ndani CHAN 2020 pia mwaka huo huo. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kutoka pale Chamanzi. Lakini taarifa kubwa ambayo tumekuletea ni Barbara Gonzalez huenda akaondoka klabuni hapo. Uamuzi huo ulitakiwa utangazwe leo na Simba, lakini imeshindikana. Kwa hivyo huenda akatangazwa siku nyingine. Lakini kwa sasa sisi Real Media tuko karibu kufuatia taarifa hiyo, na endapo tutapata ukweli halisi tutakuletea hapa hapa. Kwa sasa tumekupa dondoo tu hizo ambazo tumezifanyia tafiti. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutane katika habari zingine. Katika habari.